Kusema nashukuru watu wote ambao wamekuja kuomboleza pamoja na mimi. Sikujua mnanipenda hivi. Nilikuwa naambia mama yangu kuna a lot of change ambaye haikuwepo sasa iko. So I'm so happy. Ningependa kumuomboleza Betty Bayo, mama ya watoto wangu Sky na Dani. Na mimi sina ubaya. Sema amen. Sometimes watu wanasemaga Pastor Kanyari ni mbaya, Pastor Kanyari ni mbaya, lakini hamjaisikia nimepigana na mtu. Ile kitu mmeisikia tu nikifanya ni kuitisha 310 peke yake. Sijawahi pigana na mtu. Katika historia ya Kenya hakuna msichana ama mwanaume ameshaijitokeza akasema nimemng'oa meno. Wala hakuna mtoto anaweza jitokeza aseme nimewahi mabaya. Na ni kuitisha 310 tu niliitisha, na hata hiyo nilikuwa naitisha 310 ni pesa kidogo sana. Maana saa hii ndio inatengeneza mabarabara huku, ndio inajengea watu manyumba, na ninaendelesha hiyo ibada ya compassionate. Hata ni vile Betty Bayo amefariki saa hii, nilikuwa na Dorcas, ibada ya Dorcas ambayo aspirant rafiki yangu alikashifu zile jiko nilikuwa napeana, akasema ninapeana jiko za makaa, lakini nampenda, nimependa sana hawa watu MCA. Najua mkuwa mjaonana na watu, mtatukanana na watu, utaongea kinyume cha watu, lakini wakati mnakutana hata mnajua kumbe damu zenyu zinafutana, kumbe you are friends. Semeni amen. We can do so many things together, lakini wakati tuna separate we cannot do so many things. Na ndio maana ningetaka wale watu ambao wamehudhuria siku ya leo tuendelee kuwa marafiki. Chege wakati aliniita nilienda na nikapeleka msumari wangu huko, na ni mbali si karibu, kwa sababu mimi akili yangu hainiambiagi eti sasa nisiende kusaidia mtu ako Nyeri, hata kama ako Murang'a, ako Mombasa, hata kama sio Wanjiru. Hiyo compassionate iko ndani yangu. Watu wengi wale mnawaona wanaonekana kwa compassionate ni kama ndio wamefanya kwa muda mrefu kuniliko, ni kwa sababu wao ndio walijua bloggers na Facebook na TikTok kabla yangu. Sema amen. Maana mimi sipeanagi kitu ndio nionekane, ni nature yangu kupeana. Kwa familia ya Tash pamoja na Tash nawatakia mema. Mimi I don't have war with them. Siku ile wataamua tutapigana, tutapigana. Lakini kwa sasa maana hawajaniambia tupigane, sitaki kupigana. Semeni amen. Kuna watu wanasema Pastor Kanyari, pigana, pigana, simama uchukue mkuki. Sitaki kupigana kwa sasa, na sitaki kuongea mabaya kuhusu anything. I just want to be quiet. Najua mimi najijua na kuongea, watu wananijua katika TikTok, katika kuongea. Wakati niliingia TikTok watu walisema Kanyari umeingia TikTok. Lakini mimi nilijua nikiingia TikTok watu watanipenda tu kwa sababu nina roho ya kupeana. Nilianzia kupea wakubwa wote wa TikTok kitu kidogo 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 kidogo. Sasa hakuna mtu anaweza kupiga. Sema amen. Wale walikuwa wananiita shetani na kuuliza halo, naingia birthday yako, habari yako? Umesema mimi ni shetani eh? Hii simu inafanya M-Pesa ama haifanyi? Ambia inafanya. Angalia, naweka kitu. Maana najua zawadi ya mtu umfungulia mtu mlango. Ambia jirani yako zawadi ya mtu. Hiyo ni kitabu gani? Which book? Bebia yuko karibu, yeye ndiye anajua vitabu. Dominic hajui vitabu. Zawadi. Wacheni tu nisome mstari moja. Wangapi wataniruhusu nisome? Wacheni tu nisome just one verse. Ingawaje leo ni siku ya kuomboleza. Nilipenda Betty Bayo sana. Yeye ndio hakunipenda. Sema amen. Maana tuliachana leo, akaolewa next week. Lakini mimi niko, mimi sijawahi oa until today, na nimekuwa nikilea watoto hao. Na hata wakati aliolewa na harusi, aliolewa na hiyo kwenda ushago, bado mimi niliendelea kusaidia watoto wangu hata akiwa ameolewa.
Yes.
Na I think Na I think hii upole wangu na uzuri wangu, unajua mimi nakuwa na mdomo sana, lakini kwa social media huko nini nini nini, lakini ikifika mahali tupigane, mimi sinaga hiyo mambo. Mimi husamehea watu mambo mengi sana, si maploti nimenyang'anywa na ninanyamazia watu. Kuna mahali mtu alininyang'anya eka 2 ya shamba, nikafikiria nikaona hii hata niko na eka 20, hiyo 2 wachana naye, wacha aende naye, na nikamsamehe. I think hiyo uzuri wangu watu wanaichukua kama coward. I'm not coward. But nature yangu sio nature ya vita. Kila mtu ana nature yake. Mimi nature yangu ni ya kuitisha mbegu. Na kwa sababu mbegu siku hizi haitumwi, mimi hata nimestuka sana, my brother Kariuki amepeana 100,000, nikasema hai, kumbe bado kuna toleagwa. Kariuki amelipa 100,000, mimi nimestuka. Mimi ni lini nilipewa 100,000? Mimi na mtu, oh, kwa TikTok nilitumiwa lion 2. Kwa TikTok nilitumiwa 2 lion. One lion is like 50,000, so mbili ni kama hiyo 100,000. Lakini mimi sijaipewa kitu. Lakini zile 310 nilipeagwa zamani, sasa zilimea. Ni zenyewe natumiaga kufanya fanya nazo mambo. Sema amen.
Amen.
So what I can say, zawadi ya mtu humfungulia mtu mlango.
Proverbs 18:16.
Proverbs 18 verse 16. For Tash, I'm not fighting you. Tuache Betty Bayo alale salama. Watoto wetu, I think you are in the safe hands. Kama kuna watu wanapanga mabaya mahali, I don't know, but mimi naombea watu mambo mazuri. Katika kitabu cha Methali 18:16 nasema zawadi ya mtu, sema kwa sauti, zawadi ya mtu umpatia nafasi. Sisikii sauti. Ma MCA wale, ma MCA walienda, ma MCA marafiki zangu walienda. Ma MCA wanafaa kuja tukule nyama, tuongeongee mawili matatu. Tusome 1 2 3. Zawadi ya mtu humpatia mtu nafasi, humleta mbele ya watu wakubwa. Nimepewa 100,000 lakini sio yangu. Hizo pesa nitakusanya, sasa kuonekana mimi ni mkora, nipelekee komiti. Semeni amen. Kwa sababu asante. Tumesema zawadi ya mtu. Sina jambo lingine la kusema. Mungu awabariki. Mimi nataka tu kushukuru Kijana Msafi and the groups, Kariuki pamoja na Mathai na waheshimiwa wote, vile ambavyo mmeniheshimu kwa kukuja, hata mimi mkanihitaji mahali popote nitakuja. Mimi ninajua kuweka marafiki. Kama kuna rafiki ambaye anakosa usingizi juu yangu, hata mimi nitakosa usingizi juu yake. Kama unaweza kuja kwangu ukae mpaka saa 6 usiku, hata mimi nitakuja kwako nikae mpaka saa 8 ya usiku. Sema amen. Maana a friend in need is a friend indeed.